Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza nausieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhu khutbatina al-yawma insha Allah Ta'ala, unwani ya khutba yetu leo ni husnu dhanni billahi ta'ala, ni kuwa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu katika maisha yake yote anayoishi, kuanzia kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, ni lazima awepo na tabia ya kinafsi ambayo kwamba ni ya kuweka dhana nzuri kwa aliyemuumba, ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kinyume chake cha husnu dhann ni kuwa na suu dhann, mbali ya kuwa kumwekea mazuri au kuwekea dhana mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata sisi wenyewe ni lazima tuwekane dhana mzuri ili itupelekee katika tumanina nafsi, kuwa mwanadamu akuwa na utulivu wa nafsi yake ni lazima ajipame na sifa ya husnu dhann. Sasa kuwa na dhana nzuri kwa mimi na wewe haitoshi, kwa sababu mimi na wewe tupelekeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yatubidi tuwe na dhana nzuri juu ya Mola wetu ili tupate kuburudika nafsi kwa maisha mafupi ambayo kwamba tunaishi mimi na wewe. Lakini katika husnu dhanni billahi ta'ala, wana husni dhann ya dhana nzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi tumeenda kuingilia vitendo ambavyo kwamba tunazovifanya, wakati kuna nguzo muhimu mbili ambazo kwamba mwanadamu astahili awepo na husnu dhanni zaidi kuliko ya vitendo. Hapa ndo tutakuja kuviangalia vitu vitatu kama hivi ambavyo kwamba kimoja chao ni kuwa na vitendo ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutuwekea vitendo vile, ima uwepo ni katika wale ambao kwamba wafuata vitendo vya sawa au kwa katika wale wanaofuata vitendo vya batili vibaya. Lakini kabla hapa, fikra zetu, akili zetu zimeenda kuona kuwa mwanadamu siku ya Kiyama ataenda kuulizwa vitendo vyake. Hiyo ni khatwa, makosa makubwa. Vitendo, ndugu zanguni Waislamu, ndio vitaenda kuhesabiwa, lakini kuna vitu viwili muhimu sana vitaenda kuhesabiwa kabla ya vitendo vyetu. Vitu gani? Al-awwal, kitu cha kwanza kinaitwa at-tafkir. Mwanadamu ako na umuhimu mkubwa sana wa kuwa kipi anachokifikiria, yaani kwa kile unachofikiria na kuzingatia, mwanadamu kitakuwa ni cha kwanza kwenda kuulizwa kabla ya vitendo vyake. Vipi? Sikiliza baadhi ya hadithi na baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoenda kupatia umuhimu zaidi wa mwanadamu kufikiria, inaleta ukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko matendo yake anayoyatenda. Twende kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema tafakuru saa, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufikiria kwa jisalili moja, khairun min ibadatu sana, huyo anakuwa na ubora zaidi kuliko kufanya ibada ya mwaka mzima. Yani ukakaa kufikiria makhluqatillah, kufikiria yani jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotumba.
Kwa jisalili moja huyu mwanadamu inakuwa na ubora zaidi kuliko ibada ya mwaka mzima. Sasa ibada zako na kufikiria kwako, ipi itaenda kuulizwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kipimo uzito kati ya tafkiri, kufikiria kwako, na af'alul ibada, afdal huwa tafkir. Inakuwa ubora zaidi ni kufikiria kuliko kutenda ibada nyingi. Hapa ndio dalili ya kwanza ya kuwa kufikiria kwa mwanadamu kuna pati kubwa kwa maisha yake anayoyaishi. Na katika huku kufikiria ndio inapeleka husnu dhann billahi ta'ala, yani unafikiria mazuri, unafikiria dhana mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu ukiwa katika shida, ukiwa katika raha, ukiwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu imeletwa kwa ajili yako sisi wanadamu, ni lazima uweko na husnu dhann billahi ta'ala. Ni lazima huyu mwanadamu aweko na fikra, aweko na kufikiria kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala positively, wa ila atakuwa katika dhambi kubwa, kama vile ambavyo kwamba kufikiria kwa jisalili moja ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Pili, jambo la pili mwanadamu ni qalb, moyo wake ambao kwamba ndio hisia anayoipata kwa mwanadamu. Huu moyo wa mwanadamu, kadri mwanadamu anapokuwa ndio moyo unakuwa mdogo. Tofauti mwanadamu yule yule akiwa ni mdogo, moyo wake unakuwa nini? Unakuwa mkubwa. Hiyo ni kulingana na elimu saikolojia ambayo kwamba mwanadamu venye anavyokuwa yeye, ndio pale utampata kijana mdogo anahifadhi na kushika mambo zaidi kuliko mtu mzima. Ni kwa sababu gani? Sio kwa akili yake ni kubwa, bali moyo wake ni mkubwa, akili yake ni nini? Ni ndogo. Lakini wewe sasa jitizame sasa hivi, wewe na mtoto wa miaka 5, wewe unaweza kuwa na shida ya kushika mambo zaidi kwa sababu akili imeenda kuwa kubwa kuliko moyo. Sasa huu moyo una dauru kubwa kwa mwanadamu wa kufikiria husnu dhannu billahi ta'ala. Kivipi? Kuna kaida inaitwa alwala'u walbara. Alwala'u walbara hii ni kauli ya wanazuoni ambao kwamba wakutizama katika hisia ya moyo ya mwanadamu, anachopenda na anachokichukia. Inakuja katika mahaba ya mwanadamu kulingana na moyo wake. Ndio hapa utapata kuwa huyu mwanadamu ako mrengo yupi na anachukia mrengo upi, ana wafuasi wa aina gani na ana wapi ambao kwamba ni maadui wake. Hiyo inaenda katika qalbu, haiendi katika tafkiri. Sasa katika kutizama mwanadamu kwa unaowafuata, ni lazima uwekwe na husnu dhannu billahi ta'ala, kwa sababu huwezi kuwekewa mtu ambaye kwamba anadauru maisha yako, anadauru katika mambo yako na malezi yako, ikiwa una dhana mbaya kwake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ya kwanza ni at-tafkir mwanadamu, ya pili ni al-qalb. Moyo wa mwanadamu ni lazima ucheze kwa dauru, kipi anachokichukia na kipi anachokipenda. Ya tatu ndio hizi af'al tunazozifanya. Hizi af'al zote, vitendo vyote tunavyovifanya vaja katika tafkiri wal qalb, baada kufikiria mwanadamu na baada kukubali kwa moyo wake. Ndio pale mtu akislimu anaambiwa kuwa baada ya kupiga shahada anaambia kiri kwa ulimi na ubainishe kwa nini? Kwa moyo. Hapa kuna kitu kinaitwa ya ayyuhalladhina amanu, ndio inakuja hapo katika tafkir wal qalb. Sasa mwanadamu akiwa yuko tayari kufanya kitendo kile, ni lazima imeenda kutaji kwa akili yake, tafkiri kwanza, kisha inakuja kwa qalb, alafu nakuja kwa afaali, kwa vitendo. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie wanazuoni walivyotuambia kuhusu maana husnu dhann. Husnu dhann kuna kauli nyingi, lakini tuchukue kauli ambayo kwamba itakuwa ni shamil, imeenda kukusanya. Wanasema husnu dhann huwa tawaqqu jamii min Allah ta'ala, ni mwanadamu awe na kuwa yeye kitu chochote kinachotokea ni kizuri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kinachokuja jua hiko kitu ni kizuri kwa sababu kimetokana na Allah subhanahu wa ta'ala, min babi ile aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akisema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mara nyingine unaweza kuwa unachukia kitu wewe, lakini kile kitu kikawa ni kheri kwako wewe, Mwenyezi Mungu anasema. Na mara nyingine unaweza kuwa unapenda kitu, lakini kile kitu kikawa ni shari kwako. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, hamjui nyinyi. Kwa hivyo katika husnu dhann ni lazima mwanadamu awe kinachotukia kikiwa ni cha shari ni cha kheri, ajue hiko kitu ni kizuri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ukikiepuka kitu kile kaweza kikawa ni kheri kwako na umekiepuka, na kitu kile ukikikumbatia chaweza kawa ni shari kwako wakati ukiona ni kitu kizuri. Kwa hivyo mwanadamu ni lazima kitu chochote kinachotukia, na tutakuja kuangalia ni vitu gani ambavyo kwamba mwanadamu anakuwa navyo katika maisha yake, anayakumbatia na kuchukia mambo yale, wakati ima inakuwa ni katika mambo mazuri au mambo mabaya. Moja katika mambo hayo ni inda dhunub. Tizame mwanadamu akiwa yeye anaasi, nafanya madhambi chungu mzima, makonteina madhambi yamejaa, lakini sheitani mal'un anaenda kupiga sasa kukwambia aye Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe madhambi haya bwana. Ati leo baada ya miaka 20 ilikuwa uswali, leo ndo anza kuswali? Hapana, hakuna kitu, sufu ufanye mazoezi. Sheitani anakuja pale. Hapo mwanadamu anakuwa yeye ni mjinga kiasi ya kwamba anaenda kuweka imani yake kwa sheitani na kwenda kuacha imani, kuweka husnu dhann billahi ta'ala, yani kwa Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe madhambi yangu ya aina yoyote niliyoyafanya. Kwa sababu gani unaweka husnu dhann? Lakini ukiweka suu dhann billahi ta'ala, itakuwa rafiki yako ni sheitani, itakuwa ukitia azma ya kwenda kuswali, ukitia azma ya kufunga, sheitani anakurudisha, kwa sababu ilikuwa katika maisha yako, desturi yako, hauswali wala haufungi. Ndugu zanguni Waislamu, sikiliza hadithul Quds. Mwenyezi Mungu anaposema, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani, lau wewe utakuwa tayari kuniomba mimi, warajaatani, na vile vile ukawa tayari kurejea kutubia kwangu mimi, la ghafartu lak, wallahi nitakusamehe. Bali ya kuangalia ni makonteina yapi ya madhambi, ni madhambi yapi uliyoyatenda, mimi ukiniomba na ukirudi na mimi wa kwangu mimi kwa ule mlango wangu wa tauba, basi nitakusamehe. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake akisema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ndugu zanguni Waislamu, ambao kwamba yanastahili tuweke husnu dhanni inda dua. Mwanadamu akiwa yeye anakuwa tayari kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zake, matatizo yake, shida zake, huyu mwanadamu kwanza Ni lazima aweke husnu dhann kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanikubalia dua yangu. Ud'uni astajib lakum. Hiyo ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka. Sasa katika mitihani utakayokuwa nayo, katika shida utakazokuwa nazo, uwe na nia na dhana safi ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumwekea dhana mzuri Mwenyezi Mungu kwa ninachoomba amesema atanijibu. Ndio kile ukiona umeomba na umepewa, istahili ushukuru mara moja, wanavyosema maulama. Na ukiomba ukinyimwa, yastahili ushukuru mara mbili, kwa sababu lau ungelikuwa umeomba na ukapatiwa, hiyo ingelikuwa ni matakwa yako, kwa sababu ulikitaka ulikiomba. Lakini ukaomba alafu ukanyimwa, ujue hayo si matakwa yako, ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na matakwa ya Allah yana uzito zaidi kuliko matakwa yako. Twende tuangalie mifano iliyo hai ambayo kwamba ilikuwa manabii wakiweka husnu dhann kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim kisa chake tunakijua, kabla hajaingizwa katika moto ule, Ibrahim ilikuwa hakuna yaqeen na husnu dhann billah, kuwa pale katika moto sitodhurika, sitoangamia kwa kitu chochote, sitoungua, kwa sababu hapa mimi najua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna mimi. Akisema kauli yake hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu peke yake atanitosheleza. Akawa Ibrahim anaingizwa pale ikiwa na husnu dhannu billahi ta'ala. Na mara nyingine yasemekana akaja Jibril kwa pambizoni mwake akamwambia, wasemaje nikusaidia katika huu moto unaoingizwa? Ibrahim akakataa, akasema ikiwa hili unaloniambia limetoka kwako, wacha nikachomeke, na ikiwa unaloniambia limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa. Hapo ndio ilikuwa hivyo. Lau unaloniambia kwa wataka kuniokoa ni kwa ajili yako wewe, yani unaniambia hivyo ndio upeleke message kwa Allah, hapo siko tayari, wacha nikaungue. Lakini ikiwa hii message unaonipa hii imetoka kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba basi na nguzo, basi niko tayari. Ibrahim akaingia pale kwa dhannu ya husnul dhann, ndio pale moto kamrisha, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Twende kwa Nabii Ismail alayhi salam, dhann, husnul dhann billah. Tizama vipi alivyokuwa na dhana yake mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada babake Ibrahim kuota na kumwambia leo baada ya kuchinja mbuzi basi wewe ndio mbuzi, yani husnu dhannu billah. Akamwambia ikiwa jambo hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mimi nitakuwa swabira. Hiyo ndio kalima kikubwa aliyotumia pale, atakuwa ni mwenye kusubiri. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina sabirin. Hiyo sabr ilijengwa na husnu dhannu billah. Alikuwa na yakini ya 100% kuwa ikiwa limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitakuja kibaya, hakuna ubaya ambao kwamba Mwenyezi Mungu aweza kutupangia. Kachinjwa. Baada ya hapo Jibril akatumilizwa na kumleta kondoo ikawa ni badili yake. Ndugu zanguni Waislamu, tutizame hata katika mazingira ya sahihi tunavyoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuleta hii mvua ambayo kwamba imeleta mafuriko mathalan katika sehemu tofauti. Utapata watu wanaweka husnu dhann kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuwa haya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu imekuja. Kwa hivyo hakuna madhara yoyote litakalokuja ikiwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo ni jema. Lakini utapata watu, ni kwa nini sehemu zetu tu? Ni kwa sababu, ni kwa nini? Sababu sisi tu ni vipi? Yani unaweka suu dhannu billahi ta'ala. Hapa inakuwa na uzito mkubwa mwanadamu katika kufanikiwa kwa maisha yake ya hapo ulimwenguni na kesho akhera. Nas'alullah al-auna Wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.